Alhamdulillah, thumma usalli wa usallim ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, thumma amma ba'd. Ikiwa ni mara yangu ya kwanza kufika katika mahadi hii ya kheri na kukutana na watu wa kheri na nyuso bora za wanafunzi, kwa hakika napata faraja kubwa sana, napata faraja na furaha kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hii ni moja katika sehemu ambazo naamini kwamba itakuwa ni sehemu ya kwenda kujitetea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata nitakapoulizwa ulikuwa ukiwapenda watu gani, ukiwatembelea watu gani, ukiwahusia na kushirikiana nao watu gani, bila shaka nyuso hizi, nyuso za kheri, nyuso ambazo ziko katika mazingira ambayo anayapenda Allah na kuyaridhia. Ndugu wanafunzi, kulingana na nidhamu ya muda na wakati, niyaseme machache kisha mtupe ruksa ya kuendelea na msafara, tuwafikie na wengine ambao kadhalika wanausubiri msafara huu ambao umetokea Arusha. Mwanafunzi, kuwa katika rihla hii, kuwa katika mazingira haya, kufanya maamuzi ya kuacha mji wako, kuziacha familia zako, ukawaacha wazazi, lakini umekuja mpaka Singida kwa lengo la kuitafuta ilmu. Fa anta ala khairin wa abshir bima yasurruk, uko katika khairi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, atakayefanya maamuzi ya kutoka akenda sehemu fulani kwa lengo la kujifunza dini ya Allah ya Kiislamu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, zawadi atakayokupatia Allah kwa rehma zake kwa maamuzi haya uliyoyafanya kijana wa Kiislamu ni kukuruzuku janna. Ni vijana wangapi katika jamii wa Kiislamu? Wangapi ambao tunasema ni countless number of boys, vijana ambao hawana hesabu, kwa sababu hata tukisema tuhesabu hatuwezi kudhibiti, na ni wa Kiislamu, lakini hawana habari wala hawajawahi kufikiria kufanya maamuzi mazuri, maamuzi bora kama ambayo mmeyafanya nyinyi. Allahu Akbar. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, unapata kujua kwamba kuna mwingine unayemjua au hata usiyemjua, naye huwa anatamani na yeye awe katika sehemu kama hii, anatamani kusoma, lakini nani wa kumshika mkono? Nani wa kumshika mkono? Nani wa kumsapoti? Hamjawahi kuona hiyo kwamba mtu anasema bwana, vipi kule chuoni kwenu mnalipa shingapi? Ukimwambia tu 300,000 laki ngapi, oh, anasema ngoja nijipange. Anaenda huku kwa mjomba hakuna, kwa baba hakuna, kwa fulani hakuna. Mwisho wa siku anakaa. Mwaka utakaofuata ukienda likizo au umekutana naye kwa emergency, bado hamu yake ni ile ile. Atakuuliza hamna chuo kingine hata cha bei rahisi? Anatamani, lakini yaweza kuishia katika kutamani mpaka mwisho wa siku akajikuta umri umekwenda, kaoa, kama ni wa kike kaolewa, khalas, ikawa imeishia pale. Lakini wewe Allah amekuwafikisha, kama si mzazi ambaye kajitosa, mzazi ambaye anajua thamani ya elimu hii, na kama yuko mzazi wa aina hii, wallahi Allah amlipe kheri na amfungulie milango ya kheri. Halafu inawezekana si mzazi, lakini kuna mtu mpenda kheri ambaye huwa anaguswa na mambo ya Kiislamu, huwa anaguswa na uchungu na hii dini. Si mjomba wako, si baba yako mdogo, si shangazi yako, si mama mdogo, wala hayupo kabisa katika nasaba yako, lakini alipogundua kwamba una raghba, uko tayari kuisoma dini ya Allah na unahitaji kusapotiwa, yeye akawa yuko tayari kukusapoti na akakushika mkono. Mwisho wa siku ukajikuta uko Islamic Center hapa Singida. Ulikuja huna kitu, lakini day after day ulikuja huna chochote, lakini kwa kuwa umefikia katika mikono salama ya wasomi akina Sheikh Zubair Nkoko hafidhahullahu taala, Sheikh Yaqini Nkoko hafidhahullah na wengineo katika walimu, wakawa wanakupa maarifa day after day, unaona kwamba unaendelea kufunguka, unaendelea kufunguka. Mwisho wa siku, mashallah tabarakallah, mpaka leo umeshaipata ile green light, ule mwanga. Ulikuwa katika kiza, lakini sasa hivi kuna mwanga fulani ambao Unaupata japo kwa kuchungulia. Lakini si hivyo tu, tunasema wazi, wallahi, kila ambaye kasimama imara kuwasapoti na kuwasaidia vijana wakaisoma dini na baadaye wao hawa hawa vijana wakaenda kuifundisha dini hii, wakaenda kumtangaza Allah na mtume wake, wallahi mtu huyu mimi binafsi, lakini vile vile na nyinyi na kila anayefikiwa na sauti hii anatakiwa kumwomba sana Allah jalla jalaluhu watu wa kheri hawa ambao wakati mwingine wanajinyimanyima, wanajikusuru kusuru, wanajichangachanga, pamoja na kuwa pesa zao wana haja nazo, lakini sasa hii lita 20 ya mafuta peleka Islamic Center, hizi gunia 2 za mahindi peleka markazi pale, vijana watakula wasome dini. Hizi kilo 50 za maharage peleka pale, vijana wapate stara, wapate nguvu ya kuisoma dini. Bwana, leo nimebahatisha sado 2 za dagaa, naomba mnipokee. Na kweli mzipokee. Sasa na wewe kijana umeshikwa mkono, umesapotiwa, sapotika, onyesha ushirikiano, ongeza bidii katika kusoma, angalao mwisho wa siku baada ya miaka miwili mitatu hapa mbele tuone basi umekwisha fikia katika level na uwezo wa kusimama sehemu ukatoa khutba, khutba ya Ijumaa. Tuone juhudi yako ukienda likizo vijijini, khutba za Ijumaa, khutba za Idi ni wewe. Tuone juhudi yako ili mwisho wa siku hata huyu ambaye anachangia katika kheri hizi anapata encouragement, anapata matumaini, anapata nguvu ya kuendelea kuwasapoti wengine ambao bado wako mtaani. Lakini kijana unasapotiwa, unasaidiwa, mzazi anajinyima, anauza hata kitu chake cha ndani, anamuuza ng'ombe wake, mbuzi wake, ili wewe usome, lakini hauonyeshi kwamba una ule utayari rasmi wa kuichukua elimu inayopatikana katika mahadi hii, ili na wewe kesho uwe na uwezo wa kusimama sehemu fulani, ikawa watu wanakutegemea, ikawa watu wanajua hii ndio nguzo yetu, na kweli wakastafidi, kwa sababu ulisoma kwa bidii mpaka unawafikia, kweli una kitu, indaka bidhaa, una kitu. Lakini kama kwa usomi huu ambao tunauona leo, vijana wengi yuko mahad, tena anakaa bweni, yuko katika mahaji, yuko katika qal'a za kielimu, lakini humuoni akiminyana na kuumiza kichwa chake katika kuhifadhi, humuoni akifanya murajaa na mudhakara, humuoni akifanya munakasha wa kielimu, humuoni akiwa na mudakhala hata wakati wa kusoma, humuoni akiandika ili atembee na karatasi yake akiwa anahifadhi hadithi au kauli ya sahaba au kauli ya mwanachuoni fulani, au anahifadhi beti katika masomo yake. Akitoka darasani yeye ni mtu wa kulala, akipata kijimpenyo cha kwenda mtaani ni kuzurura mpaka jasho la mtoka. Hasa mwisho wa siku kweli kakaa mahadi, kweli alikuwa katika mikono salama, kweli alikuwa yuko katika walimu sahihi, lakini akifika mtaani hana kiwango, hana kiwango. Unajiuliza, huyu mtu kamaliza mutawasit, mbona maswali ya kawaida kabisa anashindwa kuyajibu? Kamaliza mutawasit, unampa kitabu kidogo tu, soma tusikie ibara, kaif taqra. Ule usomaji ni shida. Haya, kijana umemaliza thanawi, umeenda sehemu kwa ajili ya interview, ima unaajiriwa ama unaendelea na masomo ya juu. Haya, umewekewa kitabu, tafadhal iqra, unasoma, hujui wapi pawekwe fatha, wapi pawekwe dhamma, wapi pana maddi, wapi pana hivi, ni unasukuma ili mradi liende. Sasa tunapata kujiuliza, walimu wanapata kujiuliza, hata mzazi wako anapata kujiuliza, hata yule ambaye aliminyana akajikusuru akaacha hata kujenga ili we usome, usomaji wako yaonyesha wazi kabisa kwamba huyu katika kipindi cha masomo alikuwa anacheza, hakuwa na juhudi, hakuwa na bidii. Sasa sisi tupambane vikali, tuisome elimu, tuhifadhi, mwisho wa siku tukaifikishe katika mazingira sahihi, na wale ambao watasoma kwetu waisome elimu ambayo ni elimu sahihi. Hata na wao tukiwasomesha, siku akiambiwa soma, asome kweli. Akiifundisha Qur'ani, aifundishe Qur'ani kweli. Kwa hiyo pambaneni, yani tunasema by all accounts, by all means, kwa kila njia na kila namna, pambana uhakikishe unatoka na mustawa mzuri. Nukta ya mwisho, hii elimu tunaichukua hapa, kila mmoja ajue ni dhimma, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Khairukum, khairukum. Tazama lugha iliyotumika, neno khair, neno khair ni swighatun min siyaghi tafdhil. Neno khair liko katika swigha miongoni mwa swigha za tafdhil, kwa sababu asili ya neno khair ilikuwa ni akhyar ala wazni af'al, lakini yamefanyika ya kufanyika hapo kwenye hilo neno grammatically mpaka tukajikuta neno limebaki likisomeka ni khair. Na wanachuoni wa ilmu tasrif au fanu tasrif ndio ambao wanalielezea hili neno khair. Linatumika kuonyesha kwamba katika vitu viwili, vitatu, saba, 100, hivi vitu ambavyo ni vitu vizuri, lakini Likitumika neno hili yaonyesha kwamba kitu fulani ni kizuri na ni bora kushinda vyote ambavyo navyo ni vizuri na ni bora. Khairukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ukisoma hadithi hii, ukiisoma katika tarjama, kwa mfano katika lugha ya Kifaransa, ili uone neno khairukum utakubali kwamba ni liko katika swigha min siyaghi tafdhil, ni pale utakapoona neno ambalo limetumika kwenye khairukum le meilleur. Neno le meilleur, hili neno halitumiki isipokuwa ni kuonyesha kwamba kitu fulani ni bora kuliko vitu vingine ambavyo navyo ni bora. Le meilleur parmi vous, c'est lui qui a pris le Coran et l'enseigné aux autres. Mbora zaidi, mbora zaidi katika tarjama hii, mbora zaidi kuwashinda wengine ambao nao ni bora. Haya ni maneno ya Mtume. Mbora zaidi kuwashinda wengine ambao nao ni wabora ni yule ambaye atapambana vikali kujifunza na kuisoma Qur'ani, halafu ikawa shabaha yake, malengo yake, target yake ni kwenda kuisomesha, na kweli akenda kuwasomesha wale ambao hawana hicho kiwango cha Qur'ani. Le meilleur parmi vous, c'est lui qui a pris le Coran et l'enseigné aux autres. Kwa hivyo, kwa hakika tunapata matumaini makubwa sana, tunapata matumaini makubwa sana kuona vijana mko katika mahadi mnaminyana, kwa sababu tunajua na mashekhe, Sheikh Yaqin hafidhahullahu taala, kwa juhudi kubwa anayoifanya anakosa usingizi akitafakari na kuumiza kichwa kwamba tutumie njia gani ili vijana waweze kutoka na mustawa mzuri na kiwango kizuri cha elimu, ili watakapotawanyika kweli wakawe ni taa na ni nuru katika jamii, watu ambao watakuwa na akhlaki nzuri, watazitengeneza jamii, jamii itaathirika kupitia tabia zenu nzuri. Insha Allahu taala itakuwa wanatupokea vijiti, na wao watayasimamia majukumu ambayo wanayasimamia wao. Haya majukumu ambayo wamesimamia leo wao, wanaamini kwamba vijana wetu hawana muda, na wao watafikia katika level fulani, watakuja watupokee. Haya ndo matarajio yao, na ndicho kitu ambacho kinawapa matumaini makubwa mpaka wakakosa usingizi, wakaandaa vile vitu ambavyo ndo krimu katika elimu ili mvichukue, wakawapa malezi mazuri ili baadaye kule mtaani muwe ni watu wa kuigwa, sio mfike mtaani tena watu waone kwamba ni bora vijana ambao hawakusoma dini kuliko hawa. Hii nini sasa? Hivi mlivyovaa hivi hivi, wallahi hivi, ukienda mtaani pambana, liwe vazi lako ni hili, uone kama jamii haijaathirika, uone kama hawaja kufuata baadhi ya wazazi wakwambie, bwana, kule ulikosomea na mimi nataka vijana wangu waende huko huko. Shakara Allahu lakum wa barakallahu fikum, sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.